Na kikomo, rehema za Mungu zisizo na idadi na upendo wa Mungu usiopimika. Tumekuja hapa katika kiti cha huruma ya Mungu kuweza kuyapokea hayo, kuweza kukutana na Mungu, kupata neema na baraka zake, kuweza kupata uponyaji wa kimwili na kiroho, lakini mwisho kabisa, kama tulivyogusiwa katika mafundisho yetu, kuweza kukutana naye na kuonja upendo wake. Masomo tuliyosikia, mafundisho msingi yameelezwa kwa kina na wazungumzaji waliopita, lakini basi tutasema machache yanayoendana na maneno tuliyosikia au neno la Mungu tulilosikia. Katika somo la kwanza, kama tulivyosikia, limetoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya 3 na kuendelea. Na maneno tuliyosikia ulikuwa ni utabiri wa Nabii Isaya wa takriban miaka 800 iliyopita kabla ya Kristo. Na inasemekana kuwa huenda ilikuwa ni baada ya Waisraeli kutoka utumwani Babiloni. Kwa hiyo ni sehemu ya tatu ya kitabu cha Nabii Isaya. Unajua kitabu kimoja cha kitabu cha Nabii Isaya ndani mwake ina vitabu vitatu. Sura ya kwanza hadi ya 39 kitabu cha kwanza, sura ya 40 mpaka ya 55 kama sitakosea, sitakuwa nimekosea, kitabu cha pili, na sura ya 56 hadi ya 66 ni kitabu cha tatu. Basi kitabu cha kwanza kinaeleza maisha ya Waisraeli wakiwa nyumbani Yerusalemu, na kitabu cha pili kinaeleza maisha ya Waisraeli baada ya kuchukuliwa utumwani Misri, usio utumwani Misri, Babiloni, wakiwa utumwani Babiloni, na kitabu cha tatu wamerudi nyumbani huko Yerusalemu, wamefunguliwa, si watumwa tena. Basi Isaya anatuambia mambo ambayo angekuja kuyatenda. Alisema ujumbe maalum ambao angekuja kuutenda au mambo ambayo angekuja kuyafanya huyu mtumishi mteswa, na si mwingine, ilikuwa ni unabii juu ya Yesu mwenyewe. Kwa alitoa unabii juu ya Yesu mwenyewe. Na hayo ambayo ameyasema Nabii Isaya ndio hayo hayo ambayo tunaona Yesu anakuja kuyasema katika somo la Injili. Kama tulivyosikia, Yesu baada ya kwenda sehemu mbalimbali akipeleka habari njema, lakini mwisho anakwenda nyumbani, katika kijiji cha nyumbani huko Nazareti, na anayasema, ananukuu kitabu cha Nabii Isaya, anayasema yale ambayo nabii aliyasema miaka karibu 800 iliyopita. Na haya anayosema Yesu tungeweza kuyaita ni ilani ya ukombozi. Unajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tutazungumza juu ya habari za ilani ya uchaguzi. Basi ilikuwa ni ilani ya ukombozi, kwamba atafanya nini huyu mtumishi mteswa. Basi na Yesu amefika hapo nyumbani, ananukuu sasa maneno haya tuliyosikia, na kama nilivyosema ni karibu maneno yale yale, sitaji kuyarudia, lakini yale yaliyosemwa katika somo la kwanza ndiyo tumeyasikia katika somo la Injili. Na katika mafundisho yetu ya semina, wawezeshaji wameyagusia. Yesu anachukua chuo cha Nabii Isaya, anakifungua na anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Na anaendelea na mambo kadha wa kadha ambayo tumeyasikia. Labda kwa uchache kidogo, kwa sababu mengine yameshagusiwa, tuone hayo maneno yana maana gani kwa wakati ule, wakati huu na wakati ujao. Ni vizuri kujiuliza, Yesu alipokuwa anasema kuwahubiri maskini habari njema, maskini ni nani? Na bahati nzuri kitabu hiki pia kimesema wanyenyekevu. Basi ama hiyo imetaja maskini au wanyenyekevu, basi wanyenyekevu ni moja kati ya tafsiri ambayo itakuwa imefafanua. Ni hao wote wenye haja na Mungu, wana kiu na Mungu, wanaombwe, wanamtafuta Mungu. Hao ndio wanyenyekevu au ndio maskini. Lakini habari hizo ni zipi? Ni vizuri tujue hizo habari ambazo zimelengwa kwao, hao wanyenyekevu na wanaomtafuta Mungu, wanaohitaji kukutana naye. Habari njema ni kwamba Mungu yu kati yetu, anatupenda, Anatutafuta na anataka tubaki na tuendelee kuwa wake. Ni vizuri pia tujiulize, sije kuwa tunasikiliza tu kama lugha ya ushairi. Tumesikia habari za waliovunjika moyo. Hao ni wakina nani? Na tufanye nini? Kwa hao waliovunjika moyo ni wanaohangaika, ni waliokata tamaa. Na tufanye nini? Tuwape faraja. Na Baba Vika ameuliza swali zuri hapo wakati ya tafakari yake nzuri, wakati wa semina na fundisho, kwamba ni vizuri padre, mtawa, mwekwa wakfu na katekista jiulize kwa mwezi huu, miezi miwili iliyopita, kipindi hiki kuna mtu yoyote ambaye ulikutana naye katika mazingira ya kukata tamaa na ukamrudishia uzima kwa neno la faraja, ukamrudisha katika matumaini ya awali, akaweza kuendelea kuonja thamani ya uwepo wake hapa ulimwenguni. Basi hiyo ndiyo kazi, hayo ndio aliyafanya Yesu. Mateka ni wakina nani? Wakina nani waliotekwa? Ni wenye ugonjwa, hata walio na mapepo, mila na desturi zisizofaa. Lakini pia inaweza ikawa ni mimi na wewe tunaohangaika kufanya mapenzi yetu. Tunaitwa kufanya mapenzi ya Mungu na si mapenzi yetu. Ikitokea kwa namna yoyote katika umri wa miaka yetu tukiwa hapa duniani, tunapenda kufanya yale yanayotupendeza sisi, sio yanayompendeza Mungu. Sisi ni kati ya hao waliowatekwa, na sina mashaka kabisa kwamba mimi na wewe tunaweza kuwa mmoja kati ya hao. Tumsifu Yesu Kristu. Basi waliofungwa kufunguliwa kwao na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wakili wa Askofu Mkuu ametuambia vizuri kabisa kwamba kadiri Yesu alivyotangaza au kadiri nabii Isaya alivyoyasema haya, na Yesu akaja akatangaza akasema ndio mwaka wa Bwana. Ametangaza sasa kwamba kwa ujio atafanya kazi hiyo, watu watafunguliwa, watapata uhuru kamili, uhuru wa kiroho na wa kimwili. Na sisi Baba Mtakatifu Francisco tarehe 24 Disemba mwaka jana alipotangaza mwaka huu wa Jubilei, basi alitangaza kuwa huu ni mwaka wa Bwana, mwaka wa Jubilei. Basi lakini haya yote yanamaanisha kwamba fadhili zake Mwenyezi Mungu ni za milele na ni kwa watu wote. Ndio maana mwaka uliofunguliwa, kutangaza mwaka wa Bwana na mwaka uliokubaliwa, kwamba fadhili zake ni za milele na ni kwa watu wote. Wote tunaikimbilia huruma ya Mungu na tunahitaji. Hayo ndiyo aliyotenda Yesu, si tu kwa watu wa wakati wake, wakati ule, lakini hata leo. Na anaendelea kuyatenda pia moja kwa moja, lakini anaendelea kuyatenda kupitia mapadre wake, watawa wake, wawekwa wakfu, makatekista, lakini pia kila mbatizo. Na Baba Vika na Mheshimiwa Padri Kulwa na wazungumzaji wote waliopita wameyasema haya vizuri kabisa kwamba tunahitaji basi kuishi maisha ya ushuhuda, kuendelea kumshuhudia Kristo, kushuhudia Kristo kwa maneno, kwa kutangaza hizo habari njema, lakini vile vile kwa mifano ya maisha yetu. Hayo yote ndio mwaliko tunaopewa katika tafakari ya neno la Mungu tulilosikia leo, pasipo kukata tamaa. Na ndio ufupisho makini kabisa na wazo msingi katika kile kichwa au wazo kuu na mwaliko wa jubilei yetu ya mwaka huu, jubilei ya matumaini. Maneno yanatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 5 kwamba tumaini letu, tumaini hili halitatahayarika, ni tumaini lisiloshindwa. Tuna imani katika Kristo yetu, katika Kristo Yesu, katika furaha, lakini vile vile katika mahangaiko na shida zetu, tubaki na tumaini hilo lisiloshindwa, kwa sababu tunaye Kristo Yesu, Mungu asiyeshindwa na anaweza yote. Kumbe nasi katika mazingira haya tusije tukajaribiwa na kufikiria kuwa tumezidiwa na uovu wa vurugu za dunia hii. Hapana, yote misukosuko na mikasa itapita, itapita. Tunaweza kusoma hati ya Jubilei kwa maneno ya kitaalamu lugha ya kanisa, Spes non confundit namba 3.
Inayazungumza hayo yote kwamba tusikate tamaa, hata tukijaribiwa kiasi gani, hata katika shida na mahangaiko yote, mateso, basi haya yatapita. Basi ni tumaini, tumtumaini Bwana, tumtumaini Bwana, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 27 aya 14. Ndugu zangu, lakini mwisho yote tunaendelea kuelekezwa na kualikwa tudumu kutafuta kuishi upendo wa Mungu. Ni upendo usio na masharti kama upendo ulivyo wa kibinadamu. Sisi binadamu pengine tuna maelekeo ya kuwapenda wasiotuingiza katika misukosuko, wasiotusababishia huzuni, wanaotupigia makwasa, wasiotutia kashikashi. Ni wale tu wanaokubaliana na mipango yetu. Lakini upendo wa Mungu ambao tunaalikwa kuutafuta uko zaidi ya hayo yote. Tunaona Mungu anatunyeshea mvua wote, anatuwashia jua wote, anatujalia neema na baraka watu wote, anatupenda sisi sote. Basi ndugu zangu, leo nasi tunaalikwa turudishe mioyo yetu nyuma, nyuma kwa maana ya kwamba katika msingi wa imani yetu tumuige Kristu Yesu, tumuige Mungu, tumfuate Mungu, tupendane, tusaidiane, tushirikiane, tusameheane, tuchukuliane, tupokeane, ili mwisho wote tuweze kufika mbinguni. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.